Tunaanzia hapa Nairobi ambapo watu wawili wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya gari la abiria 25 waliokuwa wameabiri kutoka eneo la Babadogo kuelekea jijini Nairobi kugonga kuta za kivukio eneo la Pangani. Watu waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya Guru Nanak na wengine katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kituo cha Royal Media leo hii kimeendeleza kampeni ya kuhamasisha Wakenya kuhusu shindano la Bonyeza Ushinde na Safaricom. Msafara huo uliohusisha watangazaji wa Radio Citizen ulianzia Bungoma na kumalizikia Kiminini. Msafara wa Bonyeza Ushinde na Safaricom ambao umekuwa ukizuru kaunti tofauti nchini utamalizika hapo kesho katika kaunti ya Trans Nzoia.
Tambulisho ametokea mpaka na mkono.
Kwingineko ni kwa wakazi wa eneo bunge la Kamkunji hapa Nairobi wamefaidi shilingi milioni 7.3 za hazina ya Uwezo. Hazina hiyo ilianzishwa kwa faidi kina mama na vijana ili kuanzisha miradi ya maendeleo. Mbunge wa eneo hilo Yusuf Hassan aliongoza hafla hiyo ambapo makundi 73 yalifaidi.
I in particular have a special focus for disabled people, given the fact that I myself was disabled in an attack 2 years ago.
Oh, subira jaribu kuivuta.
Mbwembwe na chereko zilijitokeza katika hafla ya jana ya kutangazwa kwa mshindi wa shindano la kupunguza uzani la Slim Possible.
Of Slim Possible Season 5 is Angeline Kinyanjui.
Angeline Kinyanjui ndiye aliibuka mshindi wa awamu ya 5 ya shindano hilo ambalo huoneshwa na runinga ya Citizen. Alituzwa shilingi milioni 1 katika sherehe hiyo iliyofanyika hapa Nairobi. Na mwisho kabisa, gavana wa Mandera Ali Roba ametenga shilingi bilioni 1.2 kwa shughuli za matibabu katika kaunti yake. Alisema haya wakati alikuwa akipokea ambulensi kutoka kwa shirika la Umoja wa Kimataifa la Idadi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.